Na hii ni kutokana na ubora wa wapinzani wetu TRA. Miongoni mwa timu ambazo ni ngumu, ni bora, zenye ushindani halisia, basi ni timu ya TRA. Imetupa upinzani mkubwa na tumeambulia sare ya bila kufungana, tumeondoka na alama moja. Ni matokeo mabaya, lakini hatuna budi kuyapokea na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kikombe hiki cha TRA tumekimaliza rasmi baada ya ghairisha za hapa na pale, na sasa tunaangalia safari ya mbele zaidi. Nichukue nafasi hii kuwapa pole mashabiki wetu wa Simba kwa matokeo haya, lakini wasife moyo, bado nafasi ya Simba kufanya vizuri msimu huu ni kubwa kweli kweli.
Mnaitegemea kukutana na hili kwa TRA kwa sababu baadhi ya timu pia wakati zinakuja hapa zilipata sare na mkaona kama vile walikuwa pengine hawawezi TRA.
Ukiangalia sare ambayo sisi tumepata, japo inasimama kuwa ni sare, lakini unaona kabisa na sisi walau tuliweza kupambana na TRA. Tumeweza kushambulia, ziko on target ambazo tumepiga na kosa kosa nyingi ambazo tumefanya. Lakini wako wengine hapa ambao wamepata sare bila hata on target moja kwa dakika 90. Ndio uweze kuona walau sisi tuna timu bora kiasi gani. Na ndio maana hii sare haijatuvunja moyo pakubwa, kwa sababu tunaamini kwa ubora wa timu yetu tuna uwezo wa kupata matokeo ya ushindi katika timu nyingine ambazo tutawahi kuzizidi. Lakini kwa Tabora ungetegemea kuona matokeo kama haya kwa sababu ya ubora waliokuwa nao. Haishangazi kuona matokeo haya kwa sababu hakuna ambaye amewahi kufurukuta hapa mbele ya TRA. Yote kwa yote tumepata matokeo haya, lakini sisi Simba Sports Club matokeo haya hayajatutoa katika mstari wa mapambano kuelekea katika ubingwa.
Gepu la alama linaongezeka lakini
Haina shida, gepo linaongezeka lakini litamalizika vile vile. Sisi ndio tunaojua gepo tutalimalizaje. Kwa hiyo acha gepo liongezeke, lakini Simba tutalimaliza hilo gepo, wala usikuwe na mashaka hata kidogo, ndugu mwandishi.
Semaji, huu mzunguko wa pili Simba pengine inaweza kuwa pia ni moja ya timu ambayo ina ratiba ngumu na mechi ngumu pia za ugenini. Mechi hii mmepoteza matokeo mkiwa ugenini, sare ya 6 hii. Pengine kuna tathmini ambayo mnaifanya ili kuhakikisha mnakwenda kuondosha hizi sare, kwa sababu pia ndio chachu ama ni chanzo cha nyinyi kukosa ubingwa kwa miaka kadhaa.
Tumekuwa na mfululizo wa mechi ngumu. Tumecheza wiki iliyopita mechi dhidi ya Azam. Ilikuwa mechi ngumu kweli kweli, intensity ilikuwa kubwa, mechi ilikuwa tough kweli kweli, na ukitaka kuthibitisha hilo angalia matokeo vile vile ya Azam hii leo ambao ameyapata dhidi ya Mbeya City. Huwezi kutumia nguvu kubwa kwenye mechi kama ile alafu ukaja ukapata matokeo mazuri kwenye mechi kama hii dhidi ya TRA ambao walikuwa wamekaa wanakusubiri wewe uje ushughulike naye. Kwa hiyo sare tuliyoipata dhidi ya TRA ni sare ambayo haishangazi pakubwa kutokana na ugumu wa mpinzani wenyewe, lakini kutokana na ubora wa mpinzani mwenyewe. Kitu muhimu kwetu ni kutotingishika kwenye malengo yetu msimu huu. Bado sisi tunaamini tunayo nafasi ya kufanya vizuri katika michezo mingine ambayo imebakia.
Semaji, aina ya mchezo ambao umeonyesha leo hii pengine inatoa tafsiri gani kuelekea katika mchezo wenu wa mtoano unaofuata?
Tumepata sare lakini hatukuzidiwa, hatukutengenezewa hatari ya kutuweka roho juu juu. Tumepata sare lakini tulikuwa kwenye ubora wetu ule ule, na tumekosa nafasi kadha wa kadha ambazo kama ingekuwa siku yetu hii leo nyama alikuwa anaondoka na walau goli moja. Nafasi kama ile ya Rushine The Rock, kila mmoja anaona kama inaingia hivi, kumbe ndo inatoka. Lakini kwa hiyo tumepata sare lakini timu yetu haikuzidiwa. Timu yetu ilikuwa kwenye ubora ule ule. Sasa kuelekea katika mechi inayofuata, maana yake ni kwamba tunachukua huu ubora ambao tumekuwa nao hii leo, tunarekebisha makosa kidogo yaliyotokana na mchezo wa hii leo, alafu tunakwenda kwenye mechi ya mtoano dhidi ya Dodoma Jiji tukiwa na matumaini ya kufanya vizuri. Sisi matumaini ya kufanya vizuri kwenye mechi inayokuja ni makubwa kweli kweli, kulingana na performance ambayo tumeionyesha hii leo. Sare dhidi ya, unajua katika ligi ya Tanzania miongoni mwa timu bora ni pamoja na TRA. Maana ukitoa Simba unakuja TRA, zinakuja timu nyingine. Kwa hiyo ukipata sare dhidi ya TRA sio matokeo ya kuanza kukunyong'onyeza, matokeo ya kuanza kukumiza, kwa sababu umepata sare na timu ambayo msimu huu hasa raundi ya pili hii imejipata vizuri.
Kwa mjaumia.
Tumeumia kwa sababu malengo kwenye mpira wa miguu ni kupata ushindi, lakini ukitokea umepata sare maana yake unaingia kwenye msonono, na ukizingatia tupo kwenye vita kubwa, kwa hiyo unatamani kila mchezo ushinde, lakini uhalisia hauko hivyo kwamba utashinda kila mchezo. Kuna wakati unakutana na kigingi kama hiki, unajikwaa, unajipanga kwa mechi inayofuata.
Na unadhani pengine TRA kwa nini wamefurahia sana hii sare?
Kwa TRA kwao ni matokeo mazuri kwa sababu tofauti ya TRA na Simba ni kwamba TRA yeye akipata ushindi sawa, akipata sare sawa. Kwa Simba sisi tunataka ushindi tu, hatuna option nyingine. Kwa hiyo wao wamekosa option A ya kupata ushindi, wamepata option B ya kupata sare. Kwa hiyo wana ruhusa na haki ya kufanya sherehe kubwa.